Mke wangu Hawa yuko wapi? Mara ya mwisho nakumbuka tumelala wote huku nimemkumbatia, na sio kawaida yake kwenda chooni mwenyewe bila mimi kumsindikiza. Mlango nao umefungwa. Sasa atakuwa ametoka kupitia njia gani? Mbona sielewi? Hii nini? Hii si sanda hii? Mungu wangu. Sanda. Hii.
Ananiua mimi huko. Mungu saidie, nakufa. Mume wangu nakufa mimi, ananiua huko. Mume wangu saidie.
Mke wangu!
Mume wangu saidie, nakufa. Nakufa, mimi nakufa. Mume wangu saidie. Mume wangu ananiua, saidie. Mume wangu nakufa huko. Nakufa, saidie. Mume wangu. Mume wangu nakufa. Nakufa, mume wangu saidie. Ananiua, mume wangu saidie, nakufa.
Mke wangu!
Mume wangu,
Mke wangu!
Ulikuwa unaota nini?
Simu yako imezima au ina chaji? Naomba simu yako. Mimi sina shida nayo. Nataka tu nijue muda. Ni saa ngapi sasa?
Ni saa 8:20 mume wangu.
Saa 8:20.
Ndio mume wangu.
Love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.
Nimechoka kufuga watu humu ndani. Nimesema simtaki dada yako, mchukue mrudishe kijijini. Sitaki kukaa naye humu ndani mimi.
Belina, una matatizo gani mke wangu? Na mbona hayo maamuzi yamekuja ghafla kiasi hiko? Lakini nikuulize kitu kidogo kabisa. Kwani Zuri tunavyoishi naye hapa nyumbani, wewe nakupunguzia nini?
Nimesema sitaki na sitaki kukaa naye humu ndani. Sitaki lawama za baadaye baba Yusi. Kwani anang'ang'ania hapa ni kwake? Mrudishe kijijini kwao. Chukua dada yako peleka kijijini. Sitaki.
Sasa mimi naona Zuri anakusaidia wewe mke wangu, kwa sababu wewe uko bize na mihangaiko yako. Kuna wakati biashara inakuwa inakwenda, unafunga duka usiku, utajigawa vipi? Hiyo inakuingia katika akili yako kwa hayo maamuzi umejifikiria mara mbili?
Na mpango wa kutafuta house girl.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba house girl ni bora kuliko mdogo wangu mimi?
Aswa swadakta.
Hapana jamani. Kwa nini? Nimewasikia muda mrefu sana mkizozana kwa ajili yangu. Mimi sikuja hapa kuvunja ndoa za watu. Nitaondoka.
Belina, unaona maneno yote uliyoongea kumbe Zuri ameyasikia. Hebu ona sasa anachokisema. Unaona?
Atang'ang'ania hapa mpaka lini? Lazima aondoke na yeye akatafute mji wake.
Tena niongee kwa herufi kubwa. Sikutaki.
Kaka, anaendelea kulumbana na wifi. Niacha tu nitaondoka.
Unasubiri nini sasa? Si uende? Nenda.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Love and sacrifice.
Mume wangu, nina shauku sana ya kujua ni ndoto gani uliyoiota jana usiku.
Huwezi kuamini kabisa mke wangu. Ninachokumbuka jana usiku niliota ndoto mbaya sana, ila sikumbuki zaidi ya hapo. Yaani kiufupi sijui niliota nini.
Yaani kuto kuota au kuota ndoto na kuisahau kabisa, hiyo sio dalili njema. Sasa unaenda wapi mume wangu?
Wewe niandalie tu chai, nitarejea muda si mrefu. Sichelewi.
Haya.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka.
Wifi, mi naondoka. Baki salama kwenye mji wako.
Nikutakie safari njema yenye baraka na mafanikio huko uendako, na usikose kuwasalimia.
Sikujua mapenzi,
Ah, Zuu! Zuu!
kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa.
Zuu!
Mapenzi imani,
Nenda mwana kwenda. Bora nimebaki na mji wangu nifanye vitu vyangu niwe na amani ya moyo.
nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara.
Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice.
Vipi, mbona saizi asubuhi asubuhi kwema kweli?
Kwema mama, kuwa na amani.
Sasa kwema hiyo vipi saizi asubuhi asubuhi hueleweki, unasema kwema. Mbona tunatishana asubuhi asubuhi? Haya basi pita ndani niambie kilichokuleta.
Hapana mama, hamna haja kuingia ndani. Maana nilikuwa na shida kidogo ya pesa, kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie kwenye hilo.
Kwa shida we ni pesa tu.
Ndiyo mamangu.
Hela ni hii hapa.
Asante sana mamangu, Mungu akubariki.
Vipi lakini uko nyumbani? Mka mwanangu yeye jambo.
Mama, ajambo kabisa. Sasa mimi acha nikukimbie, maana nilikuwa na haraka kidogo. Ubaki salama mamangu.
Haya. Sijui.
Kaka, kusema ukweli sipendi kuona mkikosana wewe na mke wako kwa sababu yangu. Matokeo yake mkaja mkaachana. Hiyo itakuwa ni kuwapa watoto tabu bure, na yote itakuwa ni kwa ajili yangu. Acha tu mimi nijiondokee zangu. Kama ni msaada, siku hizi simu zipo. Utakuwa unanisaidia hata nikiwa nyumbani.
Pole sana mdogo wangu Zuri, maneno yako yanauchoma sana moyo wangu, na niseme tu kwamba kitendo alichokufanyia mke wangu kimenisikitisha sana. Tena kwa namna moja au nyingine amenitia aibu, amenifedhehesha. Lakini nina hakika mdogo wangu unajua kabisa kwamba kaka yako sina tatizo na wewe, na kwa kipindi chote tulichoishi sijawahi kukufanyia baya hata moja. Sasa ile picha aliyoionyesha kwako, naomba usiende kuisema kule nyumbani, ni stiri. Mimi naendelea kuangalia nitafanya nini kwa ajili yako, tena kikubwa zaidi na kilichokuwa bora.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini bado mimi pia ombi langu ni moja tu. Msamehe kwa yote yaliyotokea. Muishi kwa amani, mlee watoto wenu, msikosane wala mimi nisiwe sababu.
Sawa.
Ni mdada tatemwa ni mdada, jamani ni mdada, jamani mdada, wande nanao, Jamani nana, wazana nana, jamani nana, ni mdodo tate mwai ni mdodo, ahuwa ahuwa ni mdodo, mami mwai ni mdodo, ahuwa ahuwa.
Mke wangu, kunani leo eh?
Ni mdodo mami mwai ni mdodo, ahuwa ahuwa.
Mbona nyimbo za mahaba? Unajua unanikosha wewe.
Ni mdodo tate mwai ni mdodo, ahuwa ahuwa.
Mke wangu la Azizi.
Jamani ni mdodo, jamani nanao, mwande nanao, wamwanga nanao, watunga nanao, jamani nanao, wazana nanao, jamani nanao.
Kwa hiyo nataka unishangaze. Haya. Wacha nije huko huko ndani sasa.
Mume wangu vipi? Sasa unahangaika bure hapo na huo mlango wakati mimi funguo ninayo mimi hapa. Mimi ndo nilifunga nikaenda zangu kisimani kuchota maji. Mlango mimi huko nimefunga, funguo hii hapa. Mume wangu. Funguo si.
Ndoto za kutisha na kumbana nazo, usimauzauza na kutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama.
Shika funguo, funguo tuingie ndani.
Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua.
Vipi kwani wewe mume wangu? Yaani mbona hata sikuelewi elewi mimi? Una shida gani kwani mume wangu?
Kai naumia, hawanalia. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, love and
Dada, samani dada, naomba nikuulize.
Bila samahani. Mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mimi naitwa Belina. Nakaa humu ndani. Nimeolewa, hii ndo nyumba yangu. Unajua mara kadhaa huwa nakuona unapita unaenda dukani unarudi, unaenda unarudi. Sijajua hapa unakaa nyumba gani.
Ah, okay. Nakaa hapo nyuma kwa mdada mmoja anaitwa Sandra. Ni nyuma ya huu mtaa.
Kwa hiyo huyo Sandra ni ndugu yako?
Hapana, ni bosi wangu. Yaani mimi ni msichana wake wa kazi.
Unafanya kazi za ndani?
Ndiyo dada.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka.
Mume wangu, kwanza kuniambia ndo bado tunamwaza mdogo wako.
Kwa hiyo Belinda, unataka kuniambia kwamba ulichokifanya unaona ni sahihi, si ndio? Ni lazima nimuwaze mdogo wangu Zuri. Tuliishi naye kwa upendo sana, Na hata siku moja hajawahi kutukosea. Kiukweli ulichokifanya kimenihuzunisha sana, kimeniumiza na kuujeruhi moyo wangu, lakini pia umeniaibisha.
Sawa mume wangu, lakini unajua mdogo wako ameshakuwa mtu mzima. Ni inabidi awe na mji wake. Sasa utakaa naye hapa mpaka lini jamani?
Inawezekana ulikuwa na lengo zuri, lakini njia uliyotumia haikuwa sahihi. Belinda, unamfukuza mtu kama mbwa. Kwa nini usingempa muda wa kujiandaa? Lakini mimi mume wako, mbona hukunishirikisha katika hayo maamuzi? Amna bwana, umekosea.
Baby, sawa, tuachane na hayo. Ni kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Naamini utaipenda. Cheka basi ndo nikwambie. Bado bwana, cheka tena.
Haya,
Hapo sawa.
habari gani?
Nimeitafuta mfanyakazi wa ndani na nakaribia kumpata. Hivyo muda si mrefu tutakuja kuishi naye hapa. Alafu sana kingine, unajua sasa hivi nyumba yote hii ni kwa mimi na wewe. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikachagua sehemu ya kukaa na mume wangu. Mimi nimekumisi na leo nataka hapa hapa sebuleni, sitaki kwenda chumbani. Tunaweza tukaanza sasa, si ndio? Napenda sana tabasamu lako mume wangu.
Mwanzo sikujua mapenzi.
Waka! Kai! Kai, kama umepatwa na nini bwana kwa hivyo mwanangu, umekuwaje? Na hicho nini umebeba?
Hii unaiona hapa ni sanda.
Kai, kwani mwanangu umepatwa na nini jamani? Sasa hii sanda umeitoa wapi?
Hiyo sanda nimeitoa kwa mganga. Lengo ni kupata pesa nyingi nikaishi mjini. Lazima niende mjini, lazima.
Kai, hata kama hii ni sanda na umetoa kwa mganga, hii sanda haihitaji kafara ya mtu au watu.
Yeah, inahitaji kafara na ninaanza na wewe.
Ah, hapana, hapana Kai.
Lazima nikuteketeze, lazima nikutoe kafara.
Kai, usifanye. Hapana Kai.
Nakuua, lazima nikuue.
Ah! Hapana Kai.
Lazima nikuteketeze, lazima nikuue.
Hapana. Hapana.
Kufa! Potea! Kufa! Kufa!
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, Kuwa uyaone. Ha, ha. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka. Ndoto za kutisha nakumbana nazo, usimauzauza nakutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama. Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kai naumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Oh, mapenzi na kafara, love and